Merudi tena na stori mbalimbali ambazo zinahusiana na kila ambacho kinaendelea duniani, hasa migogoro ambayo inaendelea Ulaya ya Mashariki, Mashariki ya Kati, pamoja na migogoro mingine ambayo inaendelea duniani. Na unapoizungumzia Ulaya ya Mashariki hapa unahitaja Urusi pamoja na Ukraine ambao wamekuwa katika mgogoro ambao kwa sasa unaelekea mwaka wa tatu. Mgogoro huo umekuwa ni mgogoro fulani hivi wa aina yake ambao umevutia hisia za watu wengi sana. Sasa ninazo ripoti hapa zinazotoka huko ambazo yafaa pia nyie ndugu zangu familia muweze kuzifahamu kwa undani zaidi. Bwana, baada ya kutapatapa kwa kipindi kirefu zaidi, serikali ya Ukraine kupitia kwa rais wake Bwana Volodymyr Zelensky wameyataka mataifa ya Asia kumkamata rais wa Urusi Bwana Vladimir PUTIN, ambapo ameitaka Ashgabat kutii waranti ya ICC kwa rais wa Urusi. Wizara ya mambo ya nje ya Ukraine imeionya Turkmenistan dhidi ya kumkaribisha rais wa Urusi Bwana Vladimir PUTIN na kulikumbusha taifa hilo la Asia ya Kati hati ya kukamatwa ambayo imetolewa na mahakama ya kimataifa ya uhalifu yani ICC. Ingawa Turkmenistan haijatia saini mkataba wa Roma na itambui mamlaka ya taasisi hiyo yenye makao yake makuu mjini The Hague pale nchini Uholanzi, Ukraine imeonyesha matumaini kwamba Ashgabat itaheshimu kanuni na sheria za kimataifa. Kwenye taarifa ambayo umeitoa Alhamis, Wizara ya Mambo ya Nje ya Ukraine imeelezea zaidi kwamba nchi zote ambazo zinathamini maisha ya binadamu, sheria za kimataifa na mkataba wa Umoja wa Mataifa wanatakiwa kuacha kufanya matukio ya pamoja na kushirikiana na rais wa Urusi Bwana Vladimir PUTIN. Ifahamike Bwana Vladimir PUTIN amewasili pale Ashgabat leo Ijumaa kwa ziara ya kikazi, ambapo anatarajiwa kushiriki katika kongamano la kimataifa ambalo linaitwa Muunganisho wa Nyakati na Ustaarabu, Msingi wa Amani na Maendeleo, ambao unatolewa kwa kumbukumbu ya miaka 300 ya kuzaliwa kwa mshairi na mwanafikra wa kule Turkmen anayefahamika kama Magtymguly Pyragy. Mahakama ya ICC ilitoa kibali cha kukamatwa kwa PUTIN mwezi Machi mwaka 2023 ikimtuhumu kwa kufukuzwa kinyume watoto kule katika taifa la Ukraine, hasa katika yale maeneo ambayo yalikuwa yanakaliwa na Ukraine na hivi sasa yapo chini ya shirikisho la Urusi. Moscow yenyewe imepuuzilia mbali madai haya kuwa ni madai ya kipuuzi, wakidainisha kwamba yanahamasisha raia kutoka maeneo ya ambayo sio salama na kwenda katika maeneo mengine ambayo ni salama. It means kwamba kauli ambayo imezungumzwa na Ukraine, wanasema wa Warusi, ni kauli ya kipuuzi ambayo haina maana kwa mustakabali wa Ulaya ya Mashariki. Moscow imepuuzilia mbali madai haya ya kipuuzi, wakisema kwamba kuwahamisha raia kutoka maeneo ya mapigano sio uhalifu. Zaidi ya hayo, si Urusi wala Ukraine ni sehemu ya mkataba wa Roma, kumaanisha kwamba ICC haina mamlaka katika swala hili. Mwishoni mwa Agasti, Ukraine ilitoa hati kama hiyo kwa Mongolia ambayo ilitia sign waraka wa ICC. Nchi hiyo ilikataa pia kutii kumkamata Bwana Vladimir PUTIN, wakasema wao wanashikilia sera ya kutoegemea upande wowote kuhusu mzozo huu ambao unaendelea. Hii ilikasirisha sana Kiev, ambayo baadaye waliahidi kwamba watafanya kazi na washirika ili kuhakikisha kwamba ina matokeo kwa Ulaanbaatar, kwa maana ya mji mkuu wa kule Mongolia, kwamba yani wao wa Ukraine walisema wataishinikiza mataifa mbalimbali duniani kuiwekea vikwazo hiyo Mongolia na pale Ulaanbaatar ambao ni mji mkuu kwa kumkaribisha Bwana Vladimir PUTIN. Lakini pia Kiev ilitaka Mexico kumkamata PUTIN iwapo atazuru nchi hiyo kufuatia ripoti ya mapema mwaka huu kwamba rais huyo wa Urusi alikuwa amealikwa kuhudhuria kuapishwa kwa kiongozi mpya wa Mexico mwezi Oktoba, na mamlaka ya kule Mexico na yenyewe ilikataa kabisa kufanya kitendo cha namna hiyo. Kwa hiyo Ukraine bado wameendelea kuhangaika, yani wanahangaika kuona namna gani ambavyo wanaweza wakamaresti Bwana Vladimir PUTIN, jambo ambalo limeonekana kuwa gumu zaidi. Hakuna taifa ambalo linataka kujitia kitanzi cha kuingizwa kwenye mkenge wa Ukraine kumkamata Bwana Vladimir Vladimirovich PUTIN. Lakini pia tukiwa hapo hapo Ulaya ya Mashariki, na sasa tunaangalia nchi ambazo ni mwanachama wa NATO ambazo na zenyewe zimeendelea kujiweka kando na mgogoro huo, ambapo nchi mwanachama wa NATO wameonya juu ya kutokea kwa vita ya tatu ya dunia ikiwa Ukraine itajiunga na umoja huo wa NATO.
Hungary yenyewe imesema haitaki kabisa makabiliano ya moja kwa moja na Urusi. Maneno ya waziri wa mambo ya nje anaitwa Peter Szijjarto. Waziri wa mambo ya nje wa Hungary Peter Szijjarto ameonya kwamba kujitoa kwa Ukraine katika au kuipa Ukraine nafasi ya kujiunga na NATO itasababisha vita tatu ya dunia. Na Slovakia ambaye ni mwanachama wa kambi ya kijeshi ambayo inaongozwa na Marekani hapo awali waliapa kuipa nafasi hiyo Kiev kuwa na mwanachama wa NATO, lakini kwa hivi sasa wamesema wana hofu ya kuingia kwenye mzozo kati yake pamoja na Urusi. Amezungumza kando ya jukwaa la kimataifa la Gesi pale St Petersburg Alhamis. Szijjarto amesema kwamba Ukraine iko vitani na Urusi kutokana na msimamo wa jadi wa NATO. Iwapo Ukraine italetwa katika muungano huo chini ya hali ilivyokuwa sasa, basi itasababisha kuanza kwa vita kuu ya tatu ya dunia. Anasema siku zote tumesimama dhidi ya makabiliano ya moja kwa moja na Urusi pamoja na NATO. Mwanadiplomasia huyu wa Hungary amezungumza. Waziri Mkuu wa Slovakia Robert Fico yeye pia alitoa matamshi ya namna hiyo wiki iliyopita akisema kwamba serikali yake haitakubali kamwe wanachama wa Ukraine katika muungano wa NATO kutokana na tishio la vita vya dunia ambavyo vinaweza vikatokea baada ya Ukraine kuwa mwanachama wa NATO. Mataifa yote mawili yamepinga sera ya magharibi ambayo inaongozwa na Rais wa Marekani Joe Biden ya kutuma silaha pamoja na fedha kwa Kiev ili kuweza kuishinda Urusi. NATO yenyewe iliapa kuingiza Ukraine katika kuwa mwanachama wa NATO mwaka 2008, wakipuuzilia mbali maonyo ambayo yanatolewa na Urusi kwamba itachukulia pendekezo hilo kuwa ni tishio kubwa kwa usalama wa taifa lake. Mzozo wa Ukraine pamoja na Urusi, mnafahamu, ulizuka Februari 24, 2022, ambapo kwa kiasi kikubwa ulichochewa na juhudi za kambi ya NATO kuitaka Kiev kuwa mwanachama wa NATO, huku Moscow kwa sasa imeendelea kupata mafanikio katika uwanja wa mapambano. Vyombo vya habari vya magharibi na maafisa wanapendekeza kwamba Kiev inapaswa kuikubalia Moscow kuchukua yale maeneo ambayo imeyachukua hadi hivi sasa kuliko kuendelea kupambana. Ukraine wamekataa mara kwa mara chochote, hasa wanasema wao hawataki kurejea kwenye mipaka ya mwaka 1991 ambayo Urusi inaona kuwa ni mipaka ya kipumbavu. Yani Ukraine wao wanataka warudi kwenye ile mipaka ya mwaka 1991 ambayo mipaka hiyo ilikuwa haijazitambua mataifa kama ya Crimea, mataifa kama ya Donbas, Kherson na maeneo mengine kama ni sehemu ya Urusi, na ifahamike maeneo hayo yote yalipiga kura ya kujiunga na Urusi. Moscow imetaka Kiev kutambua hasara ya mikoa mitano ambayo imejiunga na Urusi na kuahidi kutoegemea upande wowote wa kijeshi kama masharti ya mapatano. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov hivi majuzi alizungumza kwamba Moscow inatafuta azimio ambalo litashughulikia sababu kuu za mzozo huo, akiituhumu Kiev na waungaji mkono wake wa magharibi kwamba hawataki kufanya hivyo. Alisema hivi: kwa sasa na kwa kadri tunavyoweza kuona, tunatamani kurejesha amani, sio sehemu ya mpango wa adui wetu, Lavrov alizungumza, ambapo Washington na washirika wake wa NATO wanaendelea kutoa msaada wa kisiasa, kijeshi na kifedha kwa Kiev ili mapambano yaweze kuendelea, jambo ambalo wenyewe Warusi wamesema so issue, wako tayari kama wanaweza wakaendelea kupambana air staff. Lakini pia tumeona Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky amekutana na viongozi wa Uingereza pamoja na NATO mjini London Alhamis kwa mazungumzo ambayo yalikuwa yanaangazia mpango wa ushindi dhidi ya Russia. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amekutana na Waziri Mkuu Keir Starmer na Katibu Mkuu wa NATO Mark Rutte kabla ya kusafiri kwenda Paris kwa mazungumzo na Rais wa Ufaransa Bwana Emmanuel Macron. Na Bwana Volodymyr Zelensky atafanya mazungumzo na viongozi wa Ujerumani na Italy wiki hii kwa ajili ya kujadili mpango huo ambao wanauita Victory Plan. Alikuwa amepangiwa pia kuwasilisha mpango huo katika mkutano wa wikendi na viongozi wa nchi za Magharibi pamoja na mawaziri wa ulinzi nchini Ujerumani, ambapo mkutano huo umeahirishwa kwa sababu Rais wa Marekani Joe Biden amesema analazimika kubaki Marekani ili kufuatilia kimbunga Milton katika ghuba ya kule Florida. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kinaendelea dhofa katika eneo la operation. Endeleeni kunywa mchuzi, endelee kula mtoli, nyama ziko chini. Kama ambavyo mnaona wanaanza kujiparua wao wenyewe. Lilikuwa ni swala la muda tu kwamba Itafikia hatua wataamua kuzungumza ukweli ambao kwa kipindi kirefu zaidi walijitahidi kuuficha, lakini kwa sasa hivi naona wameamua tu kuzungumza ukweli kwamba wanaihofia Urusi kuliko kitu kingine chochote kile.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.